Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na Romy Jons. Mwanadada Wema Sepetu bana, na yeye anakaribia kusherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Anahitaji kupata mtu ambaye ni mtaalamu wa picha, mtaalamu ambaye anapiga picha nzuri, lakini sio yale ma edit yasizidi sana mpaka akapoteana kwa msahau kama sio, mbona kama sio Wema. Anataka professional photographer ambaye anaweza kupiga picha nzuri na zikatoka vizuri, kwa sababu anataka apate photoshoot moja kali ya kuweza kuposti kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Yeye kaja kuposti picha moja safi kama hivyo inavyoonekana hapo, akiwa amependeza kabisa, anakuja kusema kwamba an epic photographer kwamba anahitaji an epic photographer for an epic shoot. I so much need, nahitaji kiukweli tupige picha zetu Saturday by Monday nizipate, kwamba Jumamosi nipige picha, Jumatatu niwe nimezipata. Swala zima la kupiga picha limenikalia kushoto wa seki siku hizi, nisipopata basi tutatumia picha za zamani, msije mkaninyonga. Lakini mashabiki zangu, kuelekea siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa nahitaji photographer ambaye ni mzuri, professional, but lakini on serious not please any suggestion. Photographer wamekuwa wapuuzi sana, maana unaeditiwa mpaka unajisahau wewe mwenyewe kama ni wewe. Da, hapana. Anasema siku hizi wengine edit zinazidi zinakuwa ni too much. Anasema all ni all, lazima zoezi lifanyike. Anahitaji picha, anahitaji mpiga picha ambaye ni mtaalamu professional aweze kunipiga kwa ajili ya picha za birthday party yangu. Baada ya kusema hivyo, Romy Jons alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment hapa na kumwambia kwamba wewe oya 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 Wema yeye. Akamwambia oya Wema yeye, nataka tupike jamani, nataka tupike mimi na wewe Wema Sepetu kama hutojali, lakini nahitaji tupike mimi na wewe kama hautojali. Lakini Wema Sepetu akasema kwamba Romy Jons limesha hilo, wala usiwaze kabisa. Season 4 utakuwa unapika, utakuja kupika na mimi tupige mastori kama kawaida yetu. Watu wanafahamia mtu shemeji yake. Hapo unajikuta sasa Wema Sepetu wanaendaga nauliza maswali hivi, Diamond waga ananiongelea nini? Kwa sababu anapenda sana akikutana na watu ambao ni wa Wasafi ambao wako karibu na Diamond, anatamani ajue wananimuongeleaga nini, wanamjadiliaga vitu, wanajadili vitu gani, Diamond anaongeaga nini kuhusu yeye. Kwa hiyo anamwambia Romy Jons, usijali kabisa, lazima tutapika mimi na wewe, tupige mastori yetu yale. Baada ya kusema hivyo, wasema kwamba safi kabisa, wasema kwamba unataka kupika na mke wa mdogo wako sio? Sasa Romy Jons, nenda kapike, tunataka mastori kibao na maombea ya kutosha. Sasa kama subiri kwanza. Sasa kama Romy Jons, wewe ulikuwa wapi sasa hivi season 4 tunaenda? Wanasema kwamba Romy Jons, tunaomba huyu anasema kwamba anasema Wema Sepetu, tunaomba jamani basi huyu Romy Jons atupe mastori, maana mimi nampenda sana. Tunataka aje apike na wewe kama alivyoomba yeye mwenyewe, tupige mastori ya kutosha. Anasema kwamba mdogo wangu una tabu sana. Anasema ndo ufoke jamani. Anasema kwamba itakuwa wiki hii umealikwa ndio sasa unatutambulisha kinyume nyume, sio? Anasema kwamba shemu wako huyo jamani, kumbuka inabidi umheshimu. Huyu Wema Sepetu, naona sasa hivi unafurahi sana na shemeji yako au umesharudiana na Simba? Tuambie basi mashabiki tufurahi. Anasema kwamba Romy Jons, alafu mwage makopa sasa ya kutosha, sio? Anasema kwamba Romy Jons, njoo upike madam please, shemu wa zamani tunamtaka aje atupikie chakula, mpige mastori ya kutosha maana nawapenda sana. Wanasema kwamba tunamtaka Diamond kwanza kabla Romy Jons, hatukutaki wewe Romy Jons. Na tunataka tupate mastori ya kutosha. Sasa kwamba limesha hilo. Sasa kwamba Romy Jons mpaka umeomba mwenyewe jamani, au alikuwa anakuogopa dada yetu. Kwa hiyo sisi tunataka aenda kapike, tunataka tuone mambo ni ya moto, mastori ya kutosha. Lakini pia Diamond anasema kabla hajaenda Marekani, ataenda Lavidavi, ataenda kwa Diva, ataongea mambo mengi kuhusiana na mambo ya mahaba na watu watajua mengi ambao hawajawahi kuyaongea sehemu yoyote. Watajua stori zake mpya, kama ana mpenzi mpya au hana, mambo mengi sana, na watu wasema kwamba tuko tayari tunakusubiri Mondi. Kwa hiyo hapa pia wanataka Romy Jons aende kwa Wema Sepetu akapike ili aweze kumuuliza maswali tofauti tofauti, kwa sababu huyu ni mtu pia ambaye yuko karibu na Simba. Wanazurura wote kwenye mashows, kwenye matua wapi wanakuwa wanazunguka wote. Kwa hiyo wanamuomba pia Romy Jons asikose kama alivyoomba kwenda kupika na Wema Sepetu. Petimani akaja kusema kama moto baraa, unasema kwamba Petimani anasema moto baraa, huyo akasema kwamba mambo si ndo hayo sakaka mkubwa.
Sasa hivi naona ushikaji wewe na Wema Sepetu umerudi, hicho ndio kitu tunakitaka. Sasa kwamba Petitman Wakuache, mtoto wa madam wewe sio, unapendeza sana. Sasa kwamba Petitman yeye bora umeyamaliza, nilikuwa sipendi nyie watu mtofautiane, mmetoka mbali. Wema Sepetu na Petit ongeleni sana kwa kuweza ushikaji wenu kurudi tena. Sasa kwa Petitman yeye, nina furaha sana mmemaliza tofauti zenu wewe na Wema Sepetu. Niliumia sana. Tazama hadi Wema Sepetu akuzulia msiba wa mama kisa tu ugomvi wenu. Sikupenda kikweli. Sasa kwamba unajipendekeza, huwezi ishi maisha yako mwenyewe. Sasa kwamba team Sepewize tujuane hapa. Unasema kwamba madam kama madam tunakupenda sana mwali wetu. Unasema kwamba utatukosea sisi Wema Loves jamani, tunaomba picha mpya madam, tunataka upige picha mpya tu enjoy. Unasema kwamba madam una mimba wewe sio bure, maana naona mabadiliko yanaenda kasi, au umeamua kutuficha? Itakuwa ni jambo zuri sana kama atakuwa na mimba, kwa sababu watu wengi sana wamemcheka, wamemwongea, lakini Mungu kama akimsaidia akimbariki akapata mimba itakuwa ni vizuri sana. Wewe sasa kwamba yani umekonda, umekondeana haswa, mimi hata siwezi kukutongoza. Na wala yeye hawezi kukubalia kwa sababu hata si type yake. Unasema kwamba hivi huwezi kurudisha ule mwili wako tena, sababu kama zoezi la kutafuta mtoto hilo mwachie Mungu. Yani umepoteza mvuto wako kabisa. Wema ninayemjua mimi sio wewe, tulikuwa tunajivunia mrembo wetu, lakini kwa sasa hivi umekuwa kituko, mifupa imekaa kwenye nyama bana. Watu sio vizuri, lakini unajua anajisikia vibaya ukimwambia hivyo. Wanasema yani umekonda, umekondeana jamani, hadi sio vizuri. Anasema kwamba we dada umekonda jamani. Anasema kama Wema Sepetu subutu, in tabu voice eti tutumie za zamani. Yani kasema nani kasema kwa misingi gani? Picha mpya ndo tunataka. Please, please madam, usitake tuandamane. Unajua tunakupenda sana ise ujue. Kwa hatutaki kabisa, tunataka picha mpya, tunataka picha mpya. Unasema kwamba oho dada, oh, dada au mama uliyeko nyumbani usisumbuke. Okay, matangazo. Sasa kwamba Wema Sepetu umepoteza mvuto jamani. Zamani hukuwa hivi, ulikuwa kazuri jamani, lakini sasa hivi umekuwa kaovyo. Unasema kwamba madam kama madam, tunakupenda sana. Unasema kwamba madam wewe ni moto. Unasema chai madam kama madam. Unasema morning to baby. Unasema kama kamedam kenyewe. Unasema kama madam wetu au Wema Sepetu kama madam. Eti madam wetu Wema Sepetu kama madam. Unasema madam tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada Wema Sepetu. Baada ya kuwa ameposti picha yake safi na kusema kwamba anahitaji photographer mzuri ambaye atatoa picha zake nzuri kuelekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na ili aweze kuposti. Sasa watu wakaja kushusha maoni yao hapo, na Romy Jons umeona pia anahitaji kupika na Wema Sepetu, na Wema Sepetu amesema kwamba okay, usijali utakuja tu kupika. Sijui una maoni gani wewe, comment step tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.